Nani matokeo ya halali kabisa, sio kuona.
Naeleweka kesho asubuhi. Kwa sababu muda umepita, msimamizi wa uchaguzi amesema. Kama mlivyoona vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea kutokea hapa ni kwamba leo asubuhi mida ya saa 2 kuelekea saa 3 aliyeteuliwa kuwa mgombea wa serikali ya mtaa kwa nafasi ya mwenyekiti katika mtaa wa Midizini kupitia chama cha wananchi CUF pamoja na viongozi wenzake pamoja na walioteuliwa katika nafasi mbalimbali za ujumbe walikuja kwa ajili ya kuchukua fomu, lakini walipofika katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa mtaa wakaambiwa kwamba fomu kwa ajili ya nafasi ya uwenyekiti wa chama cha wananchi CUF imeshachukuliwa kabla ya leo. Lakini kwenye kumbukumbu za chama cha wananchi CUF katika ngazi zote za mtaa wa Midizini pamoja na kata nzima ya Manzese, hakuna tawi lolote lililotoa barua kwa ajili ya utambulisho wa mgombea yoyote. Tukajaribu kufuatilia huyo aliyechukua fomu ni nani na anatoka wapi. Lakini pamoja na ugumu ambao tuliukuta katika serikali ya mtaa kwa upande wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, baadaye tukafanikiwa kubaini kwamba ni mtu mmoja anaitwa Ramadhani, lakini hayumo katika orodha ya hata wananchi wa kawaida katika eneo lote la Midizini tulivyofuatilia. Ni mtu anayetokea pasipojulikana. Alidhaminiwaje hatujui. Kwa hiyo tukawaagiza viongozi wetu wa wilaya wafuatilie swala hili, lakini majibu waliopewa ni kwamba kwa kuwa tayari fomu imeshachukuliwa hakuna ruhusa ya kuchukua fomu nyingine. Tukalazimika kuja. Niko mimi pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi, mipango na uchaguzi taifa, Mheshimiwa Mneke Jafari, lakini nami mkurugenzi wa mambo ya nje, sera na bunge, Injinia Mohamed Ngulangwa, tukaja kwa ajili ya kufuatilia swala hili tukiwa tuna zana za uchaguzi zilizoandaliwa na serikali kwa gharama kubwa ambazo Waziri Jafo alisisitiza kwamba ndio zitakazotumika katika kuongoza uchaguzi huu. Tukaja na kanuni lakini pamoja na mwongozo, tukawaonyesha msimamizi wa uchaguzi mwongozo wa uchaguzi, kipengele cha 14 kipengele cha pili, kipengele kidogo B kinachoonyesha kwamba pamoja na kwamba chama kitakuwa kina mgombea mmoja katika nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia mwongozo ukaeleza pale ambapo kwa sababu moja au nyingine itajitokeza mtu zaidi ya mmoja wakajitokeza wakaja na barua za utambulisho kwa ajili ya kuchukua fomu za uwenyekiti, basi zoezi litakalofanyika baada ya kuwapa fomu ni kuamua kuangalia nani kati ya hawa waliojaza kama wagombea wawili au watatu au zaidi kwa nafasi ya uwenyekiti aliyedhaminiwa na ngazi ya chini kabisa ya chama husika katika eneo hilo. Na kwa sisi chama chetu ni tawi, na sisi tumefuata taratibu za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwatambulisha viongozi wetu wa tawi katika maeneo ya Midizini. Kwa hiyo tunachotarajia ni kwamba msimamizi wa uchaguzi atatumia kipengele hiki kutoa fomu kwa mgombea wetu halali, mgombea halali ambaye alinyimwa fomu asubuhi ya leo, kwa sababu katika taratibu ya kanuni hii kama nilivyoitaja, mwongozo namba 14 namba ndogo 2 lakini B inasema wazi kwamba udhamini utakaotambuliwa kuwa ni halali ni ule utakaothibitishwa kwamba umetoka katika ngazi ya chini kabisa ya chama husika. Kwa kuwa sisi kama CUF hatujawahi kutoa barua yoyote ya utambulisho, tunaamini kwa kutumia kipengele hiki na mchakato wa uchaguzi ambao Jafo amesisitiza kwamba utakuwa huru na haki, utatupa haki yetu ya kuhakikisha kwamba anapewa fomu mgombea wetu kabla hakujatokea mazingira yoyote yatakayohatarisha amani ya eneo la Manzese.
Mnajua na nyinyi mmeshuhudia hali ilikuwa imeharibika pale. Vurugu ambazo wanachama wetu tayari walikuwa wameamua kuzifanya ni kubwa kama tusingewatuliza. Tumejaribu kuwatuliza, lakini jaziba hizi hatuwezi kuwahakikishia kwamba tunaweza tukazimiliki ziendelee kubaki zikiwa zimedhibitiwa milele. Tumewadhibiti kwa amani na imani ya msimamizi wa uchaguzi kama alivyopigiwa simu Mheshimiwa Kissa aliyekuja kutoa mwongozo ambao uko kinyume na sheria, kanuni za uchaguzi na mwongozo wa uchaguzi. Tunaamini ahadi aliyoitoa kwa ajili ya kutuliza hali ile anaimaanisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba mgombea wetu atapewa fomu. Tulichoambiwa leo ni kwamba hawezi kupewa fomu kwa sababu muda umepita. Tunaamini amani ya Manzese Midizini itatunzwa, iko mikononi mwa Mheshimiwa Kissa, msimamizi mkuu wa uchaguzi, ambaye amekuja kutoa agizo haramu la kuzuia fomu kutolewa kwa mgombea wetu. Kwa hiyo sisi kama chama cha wananchi CUF tumewatuliza watu wetu kwa leo kwa kusubiri haki itendeke hapo kesho asubuhi kama tulivyoahidiwa.
Kwa majina naitwa Ramadhani Kwangaya, diwani wa kata ya Manzese, lakini pia ni naibu meya manispaa ya Ubungo. Kimsingi tunachokiona ni hofu ya CCM juu ya nguvu iliyopo katika kata ya Manzese kwa chama cha wananchi CUF. Wanajua kwamba haya ni maandalizi yatakayoenda kuimaliza kabisa CCM katika uchaguzi wa 2020. Sasa hawataki kuona hii mitaa inaondoka kwenda upinzani. Sisi tumejipanga vizuri na tuna uhakika mtaa wa Midizini pamoja na mitaa mingine chama cha wananchi CUF itakichukua au itaichukua mitaa hii yote. Tumejipanga vizuri, kwa hiyo wameona hamna njia ya kuweza kutuzuia isipokuwa kutuzuia nje ya boksi, kwa sababu tukiingia ndani ya boksi tutapata matokeo na kimsingi hawatakuwa na njia ya kuweza kuyazuia. Na washauri tu viongozi wote waliopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi huu wawe wa kweli, wawe waaminifu, wawe waadilifu ili kuwapatia wananchi viongozi ambao wanawahitaji.
Jambo la kusikitisha kwa hapa Midizini kilichotokea ni kwamba mgombea wa chama cha wananchi CUF ambaye ni mgombea halali aliyopitishwa kwenye vikao halali, Mheshimiwa Juma Salumu ni mgombea makini, mwanachama makini na ni mwananchi ambaye anakubalika katika kata ya Manzese, lakini katika mtaa wa Midizini. Chama cha Mapinduzi kwa maksudi kabisa, kwa kutaka kukandamiza demokrasia na kuwataka wana Midizini, kuwataka wana Manzese, kuwataka Watanzania waongozwe na viongozi wasiowataka, viongozi wasiokuwa wazalendo, viongozi wasiokuwa tayari kutetea wananchi, wamelazimika kuingilia mchakato huu wa uchaguzi kwa kutoa maagizo kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi na msimamizi wa uchaguzi ndani ya halmashauri kuhakikisha wagombea wa CCM wanapita bila kupingwa. Na hili wamefanya kwa kutumia mbinu haramu ambazo hazikubaliki kwa mujibu wa sheria za uchaguzi na katika utawala bora. Tumejionea hapa Midizini eti CCM wamewapa maelekezo mgombea msimamizi wa uchaguzi aeleze kwamba chama cha wananchi CUF tayari kimeshachukua fomu, wakati viongozi wetu wa tawi ambao ndio wenye halali ya kuandika barua kumtambulisha mgombea, mgombea aliyotambulishwa hajapewa hiyo fomu. Ni wazi kwamba CCM, serikali ya Chama cha Mapinduzi, haiko tayari kuona uchaguzi wa demokrasia unafanyika. Ni wazi wanachokitaka Chama cha Mapinduzi ni kuvuruga amani kwa kutumia jeshi la polisi kuwatisha wananchi, eti wananchi waogope, watengenezewe viongozi feki wanaowataka wao.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.